Naomba nielezee historia kidogo juu ya Eric Zakaria Thomas. Eric alikuwa na matatizo ya moyo ila hatukuweza kujua mapema. Mwaka huu mwezi wa 7 ndo tuliweza kujua, ila alikuwa anaendelea na shule tu kwa matatizo hayo hayo, anachoka, anatembea hapa na pale, anachoka na maumivu mbalimbali. Ila tulizunguka katika mkoa wetu hatukuweza kujua vizuri. Lakini madaktari wakasema kwa ushauri zaidi ya bora mngeenda Muhimbili. Tukajichanga changa kwa ndugu, tukaomba msaada, tukaweza kufika huku. Huku nako tulivyofika, alifanyiwa uchunguzi wa eko, akagundulika ana matatizo ya moyo na matundu mawili. Pia na mapafu yake kuna mirija ilikuwa imeziba, kwa hiyo damu haiendi vizuri. Kwa hiyo alikuwa na matatizo hayo yamemsumbua, shule haendi. Amefika darasa la 7, Mungu amesaidia, amefanya mtihani vizuri na amefaulu, ameelekea form 1. Mwezi wa 6 katika mtihani wa temu ya kwanza ndo matatizo yameanza zaidi, anaenda shule anaishia njiani kwa sababu kuna umbali kidogo, anashindwa kufika vizuri, anaishia njiani, anataja namba za simu, tunapigiwa, tunaenda kumchukua. Akiendelea hivyo hivyo, alifanya mtihani wa mwezi wa 6 kufunga shule kuelekea mwezi wa 7. Ndio hapo alikuwa ameshindwa kabisa kulingana na matatizo yake. Tukamleta huku, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi toka afanyie operation hiyo hali hiyo imepungua. Kuumwa na kichwa vile mishipa inambana ya kichwa imepungua. Kwa sasa hivi tunaona anaendelea vizuri, matatizo haya yamepungua. Kwa hiyo tuna imani labda Mungu asaidie mwakani mwezi huo unayeanza wa kwanza, kama atakuwa afya inaendelea vizuri, tunaomba Mungu aweze kuendelea na masomo yake ya kuendelea nadhani anarudia form 1. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano mwingine angeweza kuendelea vizuri na kupata gharama zingine zozote za ndoto yake kuendelea kusaidia atakapofikia na elimu yake ambayo ndio itakuwa kwa pia na ukombozi wake wa maisha yake.
Yuko wapi? So kijana mwenyewe ashafaulu shule na anakwama, alikuwa anaenda shule anasimama njiani, inabidi apige simu, si ndio? Ukiwa na shida ya moyo maana yake huwezi kutembea wala huwezi kuwa na nguvu. Kwa mnaofanya na kutoa, mjue mnaokoa malaika wa Mungu kama hawa.
Amesema nitumikie injinia.
Nilikuwa nikienda shule nakosa nguvu, kichwa kinauma. Nilikuwa shuleni kulikuwa kuna milima nikipanda nakosa nguvu kabisa, nakaa chini, wenzangu wakija wananinyanyua wananipeleka kwa mwalimu. Mwalimu anapiga simu ananiambia njoo nichukue, nakuja nachukuliwa napelekwa nyumbani. Nikipelekwa hospitalini wanaenda tu wananipa madawa, wanasema ni kifua shida. Nikawa wananiambia, wakaniandikia rufaa, nikaja huko. Nilivyokuja nikaja hapa hospitalini nikapimwa, wakaja kusema nina tatizo la moyo, wakanilaza mpaka leo ndo nikafanyiwa tarehe 22 mwezi wa 10. Namshukuru Mungu nimepona.
Njoo hapa bwana rafiki yangu. Njoo kwa nikuombee bwana, mimi na upako mwingine.
Matarajio yake nataka.